Tumia fursa ya kukuza 10% ya Krismasi, kufaidika na incubator ya moja kwa moja ya 100% otomatiki. Inaweza kutumika kwenye umeme wa sasa na betri, mayai 48, mayai 96 na mayai 112. Incubators yetu ni rahisi kutumia, usipoteze muda kwa sababu hisa ni chache. Wasiliana nasi sasa kwenye WhatsApp kwa nambari iliyoonyeshwa kwenye tangazo. Haraka, hifadhi ni mdogo.
Wandugu zangu Wakongomani, habari gani? Mko wazima? Ni ndugu Vincent de Paul na usalimini yote habari ya asubuhi ya leo. Leo tuko le 12 Décembre 2023 na kuja asubuhi ya leo, ndugu zangu Wakongomani, kuwapa secret kubwa sana, secret kubwa sana ya dalili ya nchi na namna gani nchi kando kando ambao zinasufrir kwa ajili ya mabadiliko ya nchi ya Kongo. Wandugu zangu Wakongomani, ndawaambia kama leo Bulaya kuko crise économique ya nguvu sana, crise économique ya nguvu sana, na ile yote inatokea na nini? Ile yote inatokea mu niveau ya République Démocratique du Congo. Donc ni juu ya nini? Bulaya balikuwa nasema yani mu 2024 hakuna tena gari ya essence ambayo itakuwa inatumika. Gari yote ambayo inaitwa iko mtakuwa mnatiliwa ndani essence, donc zile gari zitakuwa banazitia pembeni, donc zitakuwa ni gari zitakuwa zinatumika tu ni mu Afrika, mais Bulaya hapana. Na ile projet ilikuwa iko déjà en marche, lakini sasa depuis tout Felix iko ku pouvoir, depuis tout Felix alikamata pouvoir, aliambia wazalendo wabloke maeneo yote ya Rubaya kwenye kuko maminerais, paske kule ndo kwenye kulikuwa njia kwenye coltan ilikuwa na inaibwa maeneo ya Rubaya. Donc bana kamata banapandisha Ulaya kwa ajili ya kutengeneza zile gari za courant. Donc ndo ilikuwa projet ya kusema désormais gari ya essence hakuna tena kutumika, mais kwa sasa banaanza tumikisha sasa ndo gari za courant. Na ile balikuwa nafanya ni kusoutirer coltan maeneo ya Rubaya pour que ipandishe Ulaya. Mais sasa depuis Felix alitia wazalendo wenye watabloke ile maeneo yote, donc hakuna mtu ambaye atakuwa anakuja kukuja tena aseme kumujia ya kukamata coltan, hata munjia ya corruption aseme akamate coltan, hakuna. Alibloke maeneo yote. Alors muna comprendre kama ile projet depuis ilikuwa bloqué, vraiment les Américains, les Occidentaux souffrent, na zile entreprise zote zinafungwa, zote zinafungwa. Ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ile sheria nyipya ambayo Felix ametia kwa ajili ya kubloke ile coltan. Alors kitu ndawaambia ndugu zangu Kongomani, kutokana na dalili ya nchi, kutokana na dalili ya nchi, mwenye ana comprendre hii situation yenye Bulaya ile kuna parcourir vis-à-vis na mabadiliko ya nchi ya Kongo, ule mtu ataelewa vizuri sana, parce que depuis tout MONUSCO balisinye kandarasi MONUSCO yondoke ndani ya nchi ya Kongo. Sijui kama mushaona dalili mwa MONUSCO inapenda tena kuinsérer mwinchi ya Kongo, sijui kama mushaifahamu vizuri. Leo MONUSCO inasema kama Rwanda na Burundi kuko kitu kenye kiendeki, donc kuko probabilité ya kusema kama kutakuwa vita. Hiyo yote ni dalili ya kusema ni ya kuchochea vita pour que nchi ya Kongo ikuwe déstabilisée na kuyua eske Burundi kuna sisi wala Burundi anajiécarter na sisi. Na kitu kingine naambia ndugu zangu Kongomani, Kitu ingine ndawambia ndugu zangu wa Kongomani, depuis Laurent Désiré Kabila, depuis Laurent Désiré Kabila, kwa kusema kama kwa kweli wazalendo wa Majimaji, FARDC, nyinyi yote mkwe kitu kimoja. Depuis ule donc marehemu, hein, Mheshimiwa President Laurent Désiré Kabila kufariki, leo tunapata mwingine president nyipya ambaye anaitwa Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Alishimama na kusema kama wa Majimaji, wazalendo, FARDC, mushimame mukwe kitu kimoja. Depuis Laurent Désiré Kabila ndo president mwingine mwanakuja na kupana ile neno, na uangalie upito, angalie wa Majimaji wote walitoka mapori wote, wazalendo wote walitoka mwingine kuonekana wazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Felix anaona vraiment kitu ndani ya wale watu. Me uangalie aba president wote benye balikuya banakuya mulengo ya kusema kamati pouvoir, uangalie lengo yabo ni umbali mbali kabisa, umbali mbali na projet ya Felix Tshisekedi. Voilà pourquoi tuko tunasema leo na ikwe kesho, na ikwe kesho yake, na ikwe kesho kutwa, mudalili ambayo mu parcours ambao nchi ya Kongo inapita ndani, hatuwezi la Felix Tshisekedi, itakuwa ni kosa kubwa sana. Voilà pourquoi leo uangalie gisi Watusi wote wako nyuma ya nani ya Moise Katumbi wote, parce que banajua ke Felix Tshisekedi iko menace, iko deja menace kwao, menace ya nguvu sana. Na bientôt mu 2024 mutaona projet nyipya yenye Felix Tshisekedi atainsérer mu nchi ya Kongo après départ ya MONUSCO. Mutaona kitu kipya kenye Felix Tshisekedi anapanga kwa ajili ya nchi ya Kongo. Aliwaambia kama hii maeneo yote ambayo M23 inakaa ndani, wale wote wataondoka. Et pourquoi pas si Rwanda inapenda kudéclarer guerre, Kongo iko tayari na Kongo itapambana, parce que nchi ya Rwanda ni nchi ndogo sana. Musegonde wenye Rwanda wanatawanyika, musegonde wanatawanyika. Ndio ndugu zangu Kongomani. Donc ndo information secret kubwa nitafuta waambia kwa ajili ya mainchi kando kando na nchi za Ulaya ambao zinasufrir kwa ajili ya hii changement yenye iko ndani ya nchi ya Kongo. Ok, merci, ilikuwa ndugu Vincent de Paul.
Tumia fursa ya kukuza 10% ya Krismasi, kufaidika na incubator ya moja kwa moja ya 100% otomatiki, inaweza kutumika kwenye umeme wa sasa na betri, mayai 48, mayai 96 na mayai 112. Incubators yetu ni rahisi kutumia, usipoteze muda kwa sababu hisa ni chache. Wasiliana nasi sasa kwenye WhatsApp kwa nambari iliyoonyeshwa kwenye tangazo. Haraka, hifadhi ni mdogo.